Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na Diamond Platnumz. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kutoa onyo, ameandika maneno mazito kweli kweli kwa wale wote wanaojua kusema kuhusiana na maisha yake. Na nukuu kama alivyoandika, sema hivi Diamond Platnumz anasema: onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu. Hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, idha na aliye karibu na mimi ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako. Na usinilaumu matokeo yake, na usilaumu matokeo yake. Sasa haya ni maneno yake Diamond Platnumz aliyozungumza akijaribu kutoa onyo kwa wale wote ambao wanapenda kuzungumza kuhusiana na maisha yake. Tunawajua watu wengi hasa ambao wanaweza kuzungumza maneno mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Tumeshawahi kumsikia Baba Levo akizungumza mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Je, ni Baba Levo ndiye aliyechanwa hapa? Manake alisema kabisa, kasema kabisa hapa kwa mtu aliye karibu ama asiye karibu. Maana watu walio karibu, moja kati ya watu wako karibu sana, chawa mkubwa wa Lukuga ni Baba Levo. Sasa kilichonishangaza mimi jamani, Waswahili wenzangu, kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, tena kafanya repost ya hii post muda si mrefu sana, kaandika ujumbe huu huu ambao amenika repost ujumbe huu huu, alafu akasema Lukuga ametoa onyo. Sasa la kujiuliza, watu wamecomment sana katika hiyo post ya, I mean repost ambayo ameposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hayo umeambiwa wewe, mbona kama waambiwa wewe. Sasa mimi ni sio mzungumzaji sana, twende moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, twende kasome comments za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekisema siku ya leo usiku huu, maana yake Huyu anaitwa Oscar. Oscar anasema, sema mheshimiwa mbunge, kichwa chako wewe ni cha nazi. Lakini huyu ndio Myahudi anasema ni sio kwa umma, ni kwako. Lakini huyu mwingine anasema umeambiwa wewe. Huyu anaitwa MCT anasema umeambiwa wewe. Lakini huyu mwingine anaitwa Amani Matimba anasema kwa hiyo maisha yako ututolee sisi taarifa na ya kwetu je? Lakini huyu anaitwa Abdul Awadhi anasema taarifa kwa umma. Mwingine huyu anaitwa anasema Ngeja Bisho anasema maji yameloa do. Lakini huyu mwingine anasema Mr Unstoppable anasema taharuki mtandaoni. Lakini huyu mwingine anaitwa Ali Breeze anasema Mondi kaona Baba Levo unaropoka ropoka mno. Lakini huyu anaitwa Eliudi anasema mama alikufanya ukajenga gorofa da ila mapua.